Wananchi wenzangu na wakazi wa mkoa wa Arusha, tumefanya kila jitihada zetu kuhakikisha tunawapa burudani, tunaisogeza furaha ndani ya mioyo yenu, tunajenga umoja wa mkoa wetu kuelekea sikukuu ya mwaka 2025. Ikiwa imebaki siku moja kuingia katika mkesha wa mwaka mpya, nimeona ni vyema nije mbele yenu kuwathibitishia ya kwamba mkesha huu utakuwa ni mkesha wa tofauti, na utofauti huo unatokana na wewe na mimi kuja pahala pamoja na kufurahi pamoja katika kujenga umoja wetu, upendo wetu na mwisho yote mafanikio katika mkoa wetu. Naomba usikose kushuhudia mkesha wa kihistoria unaokwenda kuandika rekodi si tu ya Tanzania bali ya Afrika kwa ujumla. Tumejiandaa kikamilifu, na kama nilivyoahidi, vinywaji vipo vya kutosha, nyama zipo za kutosha, na kwa walio na familia tumeandaa mahala pazuri pa watoto wenu kucheza. Njoo tujumuike pamoja, usikae ndani ukiwa na huzuni. Usijisikie mnyonge kwa sababu huna hela ya kununua kilo moja ya nyama. Usijisikie mnyonge kwa sababu huwezi kupika pilau. Wewe njoo, njoo tuchangamane, njoo tufurahi pamoja. Kuwa tuna uhai na kupokea mwaka mpya ukiwa na afya njema ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Na ukitoka ndani ya nyumba yako ukajumuika na wananchi wenzako na imani, si tu kwamba utarudi nyumbani ukiwa na furaha, lakini inawezekana pia bahati yako ya kupata connection ya kufanya shughuli yako ya kiuchumi ikawa ndio kwenye mkesha huu. Tumejiandaa vizuri, hakuna kiingilio hata shilingi moja. Njoo tufurahi pamoja, na kama tulivyoanza jana na leo maandalizi unaona yanaendelea kukamilika, na siku ya kesho itakuwa siku ya funga kazi. Upande wa usalama tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mwananchi anayekuja mahala hapa atakuwa yuko salama. Tunatarajia kuwa na mwaka wa kitofauti. Tutakuwa na wasanii mbalimbali, tuna vikundi vya burudani vingi. Yaani siwezi kutaja kimoja baada ya kingine kwa sababu ni vingi. Wewe fikiria unamuona Bozi Boziana kwa mara kwanza akiperform katika mkoa wa Arusha. Kutoka huko nchini kwao wanakuja kutua hapa na kufanya burudani. Kila kinachoweza kukupa burudani tumekusogezea hapa Clock Tower. Kama ambazo huwa nasema siku zote, serikali jukumu lake ni kutengeneza fursa kwa wananchi wake kufanya biashara. Ndio tulichotumwa sisi na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hapo unapoona mahema yote yaliyoko hapa, hakuna mwananchi wala mfanyabiashara hata mmoja aliyelipishwa hema. Nasema kwa maana gani? Tumekuletea hema, tunakufungia skrini kubwa. Hii skrini nimekodi kutoka nchini Kenya, ambayo kazi yake itaonyesha kazi nzuri iliyofanywa ndani ya mkoa wetu na Daktari Samia. Lakini sio tu hivyo, itaonyesha burudani zote. Hata ukiwa umbali wa mita 500 utaona kinachoendelea. Na hapa pia tutakuwa na countdown, yale ya kuhesabu 1 2 tunafanya kwenye skrini. Kwa hiyo tutakuwa na sekunde zinahesabika kwenye skrini. Lakini sio tu hivyo, tuna fireworks ambayo tunazipiga hapa kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Lakini pia tunahamasisha watu waje, wale wanywe. Hiyo ni fursa kubwa tunayotengeneza ili huyu mfanyabiashara mdogo wa mkoa wetu wa Arusha ambaye hana kipato cha kuweza kununua eneo akaweka na gharama ya hema, tumemlipia hizo gharama, tumempa na eneo bure. Ambaye hana pesa ya kulipa, tumeingia gharama ili yeye afanye biashara bila kulipa hata 100.